2. Sasa anayesoma kimbizane. Hagai 2 mstari wa 7. Hagai 2 mstari wa 7. Kila mtu aringe. Sema katika tumbo langu. Ongea kama wewe ndio unamzaa Hagai leo. Sema katika mimba zangu zote bila shaka Hagai yupo. Sema bila shaka Hagai yupo. Na mimi nakwambia Hagai akizaliwa, nakwambia hivi, hautamtangaza wewe. Utasikia watu wakisema utukufu wa mwisho wa nyumba hii, utukufu wa mwisho wa nyumba hii, utukufu wa hii familia, utukufu wa hiki kizazi, utukufu wa hili boma, utukufu wa hiki kitu, hiki kitu, hiki kitu, hiki kitu, hiki kitu. Utakuwa mkubwa, utakuwa mkubwa, utakuwa mkubwa. Nini? Hagai amezaliwa, Hagai amezaliwa, Hagai amezaliwa. Alafu Hagai akizaliwa, anazaliwa na kilo 5. Hagai akizaliwa, anazaliwa likiwa linene linatoa macho, linaanza ngumi toka tumboni kwa mamake, linaanza kumpiga, unasikia mama. Hagai anataka kuwahi utukufu. Hagai anataka kuchomoka. Nini? Mama akiwa amekaa na unasikia mtoto anapiga makelele tuko te te te. Nini? Mama amebeba Hagai lakini hajui. Mwambie tena ukimfungia Hagai atakupiga ile tumbo. Anataka kwenda kazini. Anataka kwenda. Na mimi nawaambia kuna watoto namna hiyo. Wakibeba mimba na mama yake, mama yake mateke na vilipesa anavyokula vinatosha. Na saa ingine anaenda kukanyaga mpaka kwenye nyongo, anakaa hapo namna hii. Anataka kuangalia unaelekea wapi. Ukienda sehemu mbaya, kuna mtoto ukimbeba tumboni, ukienda kwenye eneo la ulevi, huyo mtoto anakuambia sitaki hiyo harufu, sitaki hiyo harufu, sitaki hiyo harufu. Yaani mama amebeba mimba, lakini anashangaa hataki ulevi wa aina yoyote. Ni kitu gani? Nenda kamuulize wakati Yohana anazaliwa, au wakati Petro anazaliwa, wakati Sulemani anazaliwa, nenda kaulize wazazi wake walikuwa wanasikiaje? Mama yake Lemueli anamwambia, mwanangu Lemueli, anayetaka kuwa mfalme, kunywa mvinyo hakufai. Unataka kuwa mtu mkuu, kunywa mvinyo. Kwa nini? Tunataka utuwakilishe. Tunataka kila saa akili yako iwe sawa, iwe timamu, uwe mfalme. Usinywe vitu vyenye mvinyo. Huo ni mfalme. Na Hagai akiwa mahali, nataka nikwambie, aibu, fedheha, kunyanyaswa, maneno maneno, ni nini kimetokea? Utukufu mwisho wa nyumba hii ni mkubwa kuliko mama yake, kuliko baba yake, kuliko cheo. Mama yangu, kama tasema mama yangu. Hajasikia mtu anadondoka anasema mama yangu. Unafikiri mama yake ni Mungu? Mama ndiye aliyeficha utukufu. Ni watoto na wazazi. Sema mama yangu. Mama. Oh! Ndio maana kuna siku wanawa maana walileta vitu vyenye utukufu. Huwezi kumpigia mama yako makofi maana unagombanaga. Mama yangu sio nini, ana kitu. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko jana, kuliko juzi, kuliko mjomba, kuliko mama mdogo, kuliko mama mkubwa, kuliko fulani. Ni kwa nini? Hawa watoto wa huyu mtu ni tofauti kabisa, tofauti kabisa, tofauti kabisa. Kila mtu anyoshe mkono juu. Kila mtu aseme mtoto wangu atavishwa mshale. Ongea kwa sauti wewe. Hata zima utukufu, maana nausubiri, maana nausubiri. Mtoto wangu anabeba utukufu kule, usiogope, usiogope. Toka nje, toka nje. Piga kelele, sema mimi sijaendesha gari.
Langu limembeba Hagai. Nimalizie hapo. Baada ya maisha. Tusimame. Bado. We mama Mateo. Ni nani tena mwanani? Ma huyo Maulidi huyo. Msomeshe vizuri. Anakuja kukuondolea maadui wote. Wewe unaweza kugombana na wenzako, akitokea Hagai wanaongeaga utukufu wa mwisho wa nyumba ya fulani utakuwa mkubwa. Utakuwa sio mimi nasema, ni maadui zako wanaongea wao kwa wao, kwa sababu huyo mtoto ni genius. Hivi niangalieni vizuri, hasa sisi maskini wenzangu hapa. Kuna mtoto anasoma shule lakini anaelekea kwenye kibarua na anatutunza. Anakoroga zege, anasomba maji, anafanya kila kitu. Msaidie mtoto asiongee na mimi. Bwana asifiwe sana. Kila mtu aseme bila shaka. Ana roho ya kuthubutu. Anaenda na analeta 2000. Na tunakula nini? Chakula. Na kanasoma. Utukufu wake haupigwi, hautolewi, hautafutwa. Nini? Mimi mama bado namtumaini Bwana aliyenipa mzao, aliyenipa raha, aliyenipa heshima, aliyenipa sababu. Oh, kwa ajili ya heshima unayotafuta Bwana, hiyo heshima unayogombania Bwana, hiyo heshima ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Oh, inyanyue Hagai, inyanyue Hagai, inyanyue Hagai, inyanyue Hagai, inyanyue Hagai katika jina la Yesu. Tangaza hiyo heshima, lazima ilete, lazima isimame, kwa sababu Bwana anaheshimishwa kwa jina lako. Soma kwa sauti.
Hagai 2 mstari wa 9. Utukufu wa
No, mstari wa 8.
Amina. Hagai 2 mstari wa 8. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu.
Kila mtu aseme na wamilikisha watoto sauti.
Nawamilikisha watoto sauti.
Ongea.
Nawamilikisha watoto sauti.
Nyosha vidole hapa chini. Sema we ardhi, sikia neno la Bwana. Fedha ni mali yangu